Mheshimiwa Dr. Francis Michael, mkuu wa mkoa wa Songwe, amefanya ziara ya kushitukiza ndani ya mji wa Tunduma katika maeneo mbalimbali ikiwa pamoja na soko la Mtakuja ambako aliongea na wafanyabiashara na kusikiliza kero zao.
Nadhani uliacha agizo kuwa masoko holela yote barabarani yavunjwe. Mpaka hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wafanyabiashara waliopo pembezoni mwa barabara biashara zao zinashamili na zimekuwa tena zaidi ya pale ambapo tuliwafukuza. Saizi ndiyo masoko yamekuwa masoko makubwa kuliko masoko mengine. Kwa hiyo leo tunataka kujua kama kauli yako uliyoiacha imepuuzwa, je, itatekelezwa kwa nguvu hipi? Sasa kwa wakati huu utakuja kutusaidia kwa lipi ili wale watu waondoke, ili tuendelee na sisi kuwa na imani na serikali iliyopo madarakani, pia na wewe mwakilishi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Hassan Suluhu, kama alivyoagiza, wamachinga tuwapende, tuwape kipaumbele mbele, na sisi kama viongozi tuko tunasimama pamoja nao. Karibu Mheshimiwa.
Wanasoko oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asante sana kwa kufanya ziara yako ya kushtukiza. Karibu ndani ya mji wa Tunduma, karibu kwa wafanyabiashara hawa, soko letu la machinga la mji wa Tunduma. Nafikiri hili ambalo amekwenda kuzungumza katibu wangu wa soko hili, yawezekana leo kwa ujumla wetu tunaweza tukazungumza kwa umoja. Soko hili sehemu kubwa linahitajika kwamba wafanyabiashara wajae hapa. Sasa mara nyingi tulishapeana maelekezo hayo kwamba waliopo pembezoni mwa barabara wote, kwa maelekezo yako na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, pia maelekezo ya Mheshimiwa DC, tulikubaliana hivyo kwamba wote waweze kuja kwenye soko hili. Swali ambalo linakuja ambalo anazungumza katibu wa wafanyabiashara wa eneo hili kwamba wale watu walikuja siku mbili tatu, baadaye tena wakarudi kwenye maeneo hayo. Changamoto kubwa kwamba hao wanaofanyia hapa biashara wanakosa wateja, mwisho wa siku na wenyewe wanashawishika kurudi kwenye maeneo hayo. Bila shaka hicho ndo kilio kikubwa ambacho inawezekana tunaweza.
Wana Mtakuja oye! Mimi nimefurahi sana na mjisikie mko huru, nchi yenu hii, viongozi wenu hao wanafanya kazi nzuri sana. Na hata kuja hivi, sio nimeshtukiza, alinipigia simu huyu akaniambia, mkuu wa mkoa, na kuomba siku ukipita pita, alikuwa niona kuja kwenye foleni, upite na pale kufuatilia yale tuliongea, ndio maana nimekuja leo. Katibu oye! Asanteni sana, mnaniruhusu niondoke sasa? Neno la nyongeza. Anatoa usia wa kwangu kwenu. Niliwaambia toka mwanzoni, rais wetu anatupenda sana. Serikali yetu sikivu inapenda kusikiliza shida za wananchi na kuzitolea utatuzi. Kwa hiyo napenda watu wa Tunduma, wafanyabiashara wa soko la Mtakuja, mwe watulivu, fanyeni biashara zenu kwa amani. Mkuu wenu wa mkoa yupo, mkuu wenu wa wilaya yupo, na mlikuwa na mkuu wa wilaya ambaye amepata cheo. Mmeletewa mkuu wa wilaya kijana anakimbia huyo kwenye kona 280 spidi. Na nilitaka kuja naye hapa kwa sababu nimekuja tu kwenye ziara ya kushtukiza. Fanyeni biashara kwa amani, na mtakapopata tatizo lolote waambieni tu viongozi wenu, watatuletea sisi malalamiko yenu, na tupo wakati wowote. Mimi hapa nitakuja wakati wowote. Msibugudhiwe na mtu yeyote. Sio tumeelewana? Asiwabugudhi mtu yeyote. Akiwabugudhi mtu yeyote, mwambieni tu kiongozi wenu twende kwa mkuu wa wilaya, lakini mwenyekiti wenu huyu yupo hapa hapa, ni mtu mzuri sana. Nendeni kwa mwenyekiti, mkuu wa wilaya au kwa mtendaji. Hizi taarifa zikifika serikalini tunakuja kutatua tatizo siku hiyo hiyo na hapo hapo. Hatupendi mpate shida, fanyeni biashara kwa amani. Na hili soko ni lazima tukuje kuambia, ukae na mkurugenzi, mnalimaliza lini? Mimi katika vitu nataka, kwa sababu nilivyokuja nikiwa mgeni, ziara yangu ya kwanza nilikuja kukagua hili soko hili.
Na nataka ili soko liishe. Mkurugenzi, nataka uongee wasikie hapa. Mwenyekiti wa halmashauri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maelekezo yako uliokuwa umeyatoa mpaka sasa hivi hatua ambazo tunazo ni kumalizia mkataba wa mkandarasi ili aje sasa kwa ajili ya kuja kumalizia soko hili. Kwa hiyo imani yangu jinsi tulivyokuwa tumezungumza, ulipotupa ile deadline ya muda, tutakwenda kulikamilisha 100% na wananchi hawa waelewe hivyo. Mkuu wa Mkoa hataweza kupoteza hata chembe.
Tunakwenda kwenye ile sehemu ya stendi, tulishatoa milioni 40, serikali imeshatoa milioni 40, zimekwenda huku kwa nani? Kwa diwani? Diwani Shombe. Tunaenda kuangalia hizo milioni 40 paanze kutengenezwa, gari zikitoka stendi kuu ya Mpemba zinakuja zinashusha hapa. Sawa? Unataka kuongea? Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana, akishamaliza siku nyingine mimi nitakuja tu. Mimi nitakuwa nakuja.